Kushukuru kwa kuja. Sisi tulikubaliana kwamba mkutano huu hautafanyika mpaka wewe upate nafasi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ungeendelea kuahirisha, sisi tungeendelea kusubiri tu. Hata kama ingekuwa mpaka mwakani. Na sababu yetu ni moja tu, Mheshimiwa Waziri. Tulidhani ni muhimu uje utoe mwelekeo, unataka michezo ya nchi yetu iende wapi. Na mimi nilimwambia katibu mtendaji wa BMT kwamba hatutafanya huu mkutano kwa sababu Mheshimiwa Waziri ana maono mengi sana ambayo ameyatafsiri kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Badala ya kumsemea, aje ayaseme yeye mwenyewe ili viongozi wa vyama vya michezo wamsikie yeye mwenyewe. Na mimi Mheshimiwa Waziri nililisimamia hilo kwa sababu moja. Hawa viongozi wa vyama vya michezo na mashirikisho ya michezo, hawa wakitaka michezo ya nchi itulie, itatulia. Hawa wasipotaka michezo ya nchi isitulie, haitulii. Na siko hapa kufanya tathmini ya tuko kwenye hali gani, tumesha kubrief Mheshimiwa Waziri, lakini kusema ukweli, yako maeneo tunafanya vizuri katika michezo na yako maeneo hatufanyi vizuri katika michezo kwa sababu ya changamoto kubwa ya kiutawala kwenye vyama vya michezo. Sasa ndugu zangu, kama Mheshimiwa Rais ana maono makubwa, kama Mheshimiwa Waziri ana maono makubwa na anasimamia safari ya kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais, ni lazima tukubaliane namna ya kwenda. Na mimi Mheshimiwa Waziri, leo hii nilikuwa naitaka ili ukishasema sasa, ili tukitoka hapa sasa msianze kusema ah, sasa katibu mkuu, tumeshakubaliana, si ndio hivyo jamani? Si ndio hivyo? Mbona kama hamjibu sasa hivi? Si tumekubaliana? Wala msiende kumnyonga dada wa watu Neema, ah, unajua katibu mtendaji wa BMT. Mheshimiwa Waziri anataka matokeo.